Mwanzoni mwa wiki kupitia ukurasa wa Instagram wa kwao EFM waliweka taarifa kuwa wameacha kufanya kazi na mtangazaji wao ambaye anajulikana kama Oscar Oscar. Tunafahamu kabisa kuwa Oscar Oscar huyu ni mchambuzi wa habari za michezo, lakini pia ni mwandishi mzuri sana wa habari za kimichezo. So EFM kwenye hiyo taarifa yao wakasema wamempa mkono wa kwaheri na hawatofanya naye tena kazi katika kipindi cha Sports HQ. So ikawa kama wamemuaga hivi kwa namna moja au nyingine. So leo hii kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Majizzo, huyu ndiye mmiliki halali kabisa wa hiyo kampuni ya radio ya EFM, ameweka posti ambayo inaonyesha jinsi gani ambavyo amewapoteza kweli Oscar Oscar pamoja na Dina Marios. Ingawa leo hii ndiyo imekuwa kama surprise kutajiwa kuwa Dina Marios naye anaondoka EFM. So kwenye hiyo habari ambayo Majizzo ameiweka, ameweka picha za kwa Oscar Oscar pamoja na Dina Marios, lakini pia akaandika ujumbe ambao unasomeka kama: sio tu mfanyakazi mwenzangu Oscar Oscar, ni rafiki ambaye pia tumeshirikiana kwenye biashara na hata mambo binafsi. Tanzania inakumbuka kuwa alipotaka uraisi wa TFF niliamua kumpeleka kuchukua fomu nikiwa kama dereva wake. Wiki chache zilizopita nilipata msiba na Oscar Oscar alinipeleka kijijini, tukakaa kama wiki, lakini hakuniambia kuwa anaondoka kwenye Sports HQ. Nimesikitika, nimeumia kama rafiki na kama shabiki wa Sports HQ. Kumkosa Oscar ni jambo gumu sana. Umekuwa wakati mbaya sana kwangu kwa sababu wakati nawaza pengo la Oscar, dada yetu Dina Marios naye kwa sababu anazozijua au pengine alishauriana na Oscar, hatutakuwa naye kwenye uhondo. Dina ni nguli aliyeamua kuja EFM kuanzia chini, akakubali kuja kwenye redio iliyoitwa ya Mchangani, akasaidiana nasi kukua na yeye akikua zaidi. Niseme kweli, pengo lake litakuwa kubwa mno. Hata hivyo, hii ni kazi, na watakia kila la heri kwenye majukumu yao mapya. Sisi kama taasisi tunahitaji muda wa kutoa tamko rasmi na kuelezea yanayofuata baada ya hili. Panapo majaliwa, kesho jioni tutaongea rasmi. Kila la heri ndugu zangu Oscar na Dina. Hapo ndio mwisho wa kunukuu kwenye taarifa ambayo Majizzo ambaye ni mmiliki halali kabisa wa redio ya EFM pamoja na TVE alipoweka taarifa yake kuwa kweli bwana amewapoteza ama ameacha kufanya nao kazi Oscar Oscar pamoja na Dina Marios. Maoni yamekuwa mengi sana kuhusiana na hiyo kitu, kwa sababu tunafahamu jinsi gani ambavyo Dina Marios alitoka Clouds akaenda EFM ikiwa changa kabisa. Kama ulikuwa haufahamu, Oscar Oscar kabla ya kuingia EFM alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya Azam kwenye upande wa Azam Sports Club, na alikuwa akifanya kazi kama mtu ambaye ana run zile social media zote za Azam, so Instagram, Twitter na Facebook zote zile ndo alikuwa akizirun, akiposti vitu tofauti tofauti. Baada ya kuacha kazi Azam kule FC, ndipo ambapo sasa akaja EFM akiwa kama mwandishi wa habari, lakini pia mtangazaji na mchambuzi wa vipindi vya kimichezo. So walienda EFM ikiwa changa kabisa, mpaka leo hii EFM inatimiza miaka 8 inaelekea, wao bado walikuwa EFM. So kuwapoteza ni pengo kubwa sana sana kwa upande wao. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema hii inaweza kuwa ni kiki ambayo wanaitengeneza kama taasisi kwenye kuhakikisha kuwa wanaandaa kitu chao kipya, kwa sababu kama ukisoma vizuri jinsi ambavyo haya maandiko ambayo wameandika EFM, lakini pia leo hii ameandika Majizzo, utagundua jinsi gani ambavyo hayo maandiko hayana usemi unaosema kwamba wameacha kufanya kazi na EFM, ila tu kwenye hayo maandiko yote wanaeleza tu jinsi gani ambavyo wameacha kufanya kazi na vipindi. Kwa mfano Oscar Oscar amesema kabisa kwamba ameacha kufanya kazi na Sports HQ, lakini pia kwa upande wa Dina Marios ameacha kufanya kazi kwenye Uhondo, lakini sio kama ameacha kufanya kazi kwenye taasisi ambayo ni EFM. Tunaweza tukaongea mengi, tunaweza tukakaa na tukatabiri vitu vingi sana, lakini ukweli wa wote wanaujua wenyewe. Cha msingi ni tukae na tusubirie hiyo kesho, tuone taarifa gani ambayo kwa upande wao wataitoa kuhusiana na Oscar Oscar pamoja na Dina Marios. Hii hapa ni Msasa Online, tutakuletea kila ambacho wewe unastahili kukijua katika sakata hili ambalo linaonyesha jinsi gani ambavyo inaweza ikaiumbisha kidogo EFM. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter napatikana kama Lucky Nature Boy. Msasa Online tuko Facebook, Instagram na Twitter, kote tunapatikana kama Msasa Online. Enjoy Msasa, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Linah Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.